Bwana, tumuona rais wa watani zenu Young Africans Engineer Hersi, na alikuwa mmoja kati ya watu ambao wanaenda kushuhudia kwanza ile dabi ya Soweto, Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates, lakini tukuona baada ya hapo akakutana na viongozi wa mpira wenye mpira wao, nazungumzia rais wa FIFA pamoja na rais wa CAF, wamezungumza ya kuzungumza, lakini kikubwa kilichosikika ni kwamba aliulizwa, bwana, dabi huko ngapi ngapi? President wa Yanga akasema 5, 5. Watu waka ndio maneno mengi sana, huyu rais vipi huyu, mambo ya nchi anayapeleka huko. Unaona wengi wamemind. Kwanza vipi Alberto kwa kile ambacho Engineer Hersi alienda kukifanya kule, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia mchezo wa fainali kati ya Wydad dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kwanza hakuulizwa. Usiseme kwamba rais aliulizwa. Kwanza hakuulizwa. Yeye ndo kajieleza kwa sababu tu ya mambo yake binafsi. Alafu kingine ni kwamba yeye alienda kama shabiki wa kawaida. Yale mashindano yalikuwa yamuhusu, kaenda kama shabiki wa kawaida, mtu mwenye hela zake kaenda kuangalia mechi. Yeye alienda kwa ajili ya mechi ya Kaizer kwenye dabi ya Kaizer Chiefs na timu gani, ndio? Baadaye akaamua kwenda kuangalia ile dabi ya ile finali. Lakini yote kwa yote angalia kitu kikubwa kilichofanyika pale. Alikwenda pale kaka mzunguko. Viongozi wa Simba, kwa sababu ya viongozi wa Simba hao ambao ndio wasema kwa wapiga vitano. Hao ndio walimsaidia, Ndio kwenda kuamua akaambua akae kwenye wale maafisa wa FAL. Umeona, ndio hiyo kwa kule. Lakini kenda kwa mzunguko. Kwa sababu gani? Hamna mtu anayemjua. Yani alienda tu kama mtu wa kawaida kwa sababu sio nafasi yake, watu hakuelewi, Zile porojo zake zilizotoa za goli 5 kwa funga Simba katoa nje ya uwanja, umeona? Baada ya pale kama kwenye nafasi yako. Umeona bana, Simba viongozi wa Simba, kiongozi wa Simba kwa sababu huyu ni kama mwenyeji wangu. Kwa ndo akapewa nafasi, lakini alikuwa na siti yake mzunguko. Yaani kama vile hapa Taifa kwa siti ya 3000. Yaani hapo kwa jamaa kule, naye ndo alikuwa kaa kule.
Hajakaa vipi?
Akaivia pia nani anamjua? Hata kama pia nani anamjua? Huwezi kukaa VIP kwa sababu mashindano makubwa. VIP wamekaa watu pale kina Moiz. Wamekaa marais wote wa timu kubwa hizi ndio wamekaa pale. Wazee za Super 8 ndio wamekaa pale. Lakini hakuna mtu mwingine kukaa pale. Kwa hiyo nafasi yake ilikuwa mzunguko. Kwa hiyo sishangae kwa sababu watu wa Yanga wanapenda sana mambo ya porojo porojo. Kwa hiyo yeye kaenda pale na porojo zake, kaziongea, kafikisha, lakini mwisho wa siku kakaa kuna nafasi yako ya mzunguko, kaenda katulia mzunguko.
Bwana, eti goli 5 rais wa FIFA ameambiwa, rais wa CAF ameambiwa. Umeona mpaka walikuwa wanatingisha vichwa da. Si uliona rais wa FIFA anatingisha vichwa baada ya kuambiwa 5.
Zile 5 sio kwamba kisa kichwa kwa sababu ya goli 5. Alikuwa anamwangalia na mtu wa ajabu kwa sababu kuna timu kubwa zinafungwa goli nyingi. Kafungwa Manchester, kafungwa nani? Timu kubwa zinafungwa goli nyingi na hamna matokeo kama yale pale. Ya kusema kwamba tu uweze kutangazia watu nini. Mpira si uko uwanjani, matokeo uwanjani yabaki uwanjani. Sasa uende mpaka ukajieleze kama watu hawaoni. Sio kuna mitandao mingi inatoa maelezo, inatoa. Kama vile ya FIFA au rais wa CAF hajui kwamba Simba kafungwa goli 5 na Yanga. Mpaka umwambie, wote wanajua. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukichukulia mtu kama rais wa timu kubwa alafu unaenda kuongea vitu kama vile ambavyo inatakiwa wafanye watu kama watu wa comedy, watu kama kina watu wa comedy ndio ongee vitu kama vile. Sio rais kama mkubwa wa klabu kama vile kuongea vitu kama vile. Haipendezi. Kwanza inakushushia hadhi. Yote kwa yote sisi kwa sababu wote tunawajua ndio uwezo wao wa kufikiri, kama ulivyoambiwa, kama Manara alivyokuwa kusema kwamba Yanga kasema hivi, kama alivyosema kama Manara Yanga
Ile imewauma, wana Simba imewauma sana. Lakini wana Simba baada ya kuona zile video zimepostiwa sana.
sisi haitumi kama tulivyokuwa tumefungwa taifa. Kwa sababu kwani imerudisha nini? Ne?
Sasa Simba watu wanakuambia kwamba anakuambia kwamba Simba imeshushwa, yani kama inalazimishwa kushushwa brand yake ili mradi Yanga ipande kwa sababu ya kile ambacho amekifanya rais wa Yanga.
Si kupanda brand bro sio kwa kutoa maneno. Kupanda brand bro ni kujiandaa timu yako. Walifika finali mwaka jana, si ndio? Shirikisho. Safari wapambane waingie nusu finali, waingie robo finali, makundi kwa mara ya kwanza wanaingia makundi ya Champions League, si ndio? Sasa waende mpaka robo finali, wapambane miaka 4 5 hii, wajiweke sawa, ndio brand inakuwa hivi, sio maneno. Unaweza kupeka maneno leo, kesho wakashangaa kwenye makundi, timu ikawa mwisho, watu wakakusahau. Inabidi ujipange tena mpaka mwakani, si ndio? Lakini Simba brand hii tumetengeneza miaka mingi. Sio leo, miaka mingi, ni miaka 4. Hao Mamelodi wenyewe usione hivi mpaka kushuka mashindano haya wamejiandaa karibu miaka mingi. Hao kina Wydad wote wanaandaa timu miaka mingi.
Bana,
Ndio timu zote ali wote wanajiandaa miaka mingi ndio mpaka wanafika mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya Simba sio ya leo na jana.
au juzi, ni ya miaka. Hata Yanga nao kutaka kufika sehemu ya Simba wajipange vizuri tu, waache propaganda, waache fitina, wacheze mpira, waonyeshe kwamba kweli ni Yanga, wana uwezo kucheza mpira, viongozi wao waonyeshe uwezo wao mkubwa, basi watafikia brand ya Simba, lakini sio kwa maneno.
Alberto, jana hujaonekana bwana. Hujaonekana kwenye supu. Watu walikuwa wanakunywa supu jana. Wana Simba walikuwa wengi sana. Sijakuona.
Ukiona mtu wa Simba kaenda kunywa supu pale, sio mtu wa Simba. Wala wamevishwa jezi tu kwa Simba kidogo kwa supu. Hivyo kweli mimi nitoke nyumbani kwangu na mvua ile na mafuriko ya Dar es Salaam, watu mambo kuna mafuriko. TMA wametangaza mimi nikanywa supu ya shilingi 3000. Watu wametoka Kibaha tu, wengine kwa mmoja anajisifia nimetoka Tanga. Sasa nauli shilingi ngapi kuja tu? Ile sio supu, ile kwa makafara. Sina vijua ile kwa makafara yale. Ndio walikopitia hapo hapo. Lakini sio supu ya kawaida. Sio supu ya kawaida, yale makafara.
Kwa hiyo ile supu ya Yanga pale Jangwani sio ya kawaida.
Ile ni michezo. Sisi tunajua sio watu uchawi uchawi. Ni yale makafara yao tu. Kama mtu utoke Tanga utoe nauli yako uje Dar es Salaam uje unywe supu. Wewe una akili sawa sawa.
Na Alberto.
Kwa mvua ya Dar es Salaam jana ilivyonyesha vile. Usiona baadhi kwa zimefungwa jana. Lakini wote wamefika pale.
Kwa kusema ile ya Yanga ile ilikuwa sio supu ya
Sio supu ya kawaida hiyo.
Kwa unatambika watu.
Watu wanafanya mambo yao pale. Wanafanya mambo yao pale. Lakini sio supu ya kawaida hiyo.
Sasa unasherehekea goli 5.
Goli tano za nini sasa? Kwa hiyo timu zote zilizofungwa zishawahi kufungwa basi sherekee. Tumemfunga Uloya sisi hapa kwenye Champions League goli 7. Ushasikia viongozi wa Simba wamefanya ile si Super Day? Yanga ni wageni wa mambo. Na ile sio kwamba sio ugeni. Yale ni mambo yao ya nyuma ya pazia. Wacheze wafanye makafara yao basi. Lakini sio kusema eti tumempiga Uloya mzee Champions League goli 7 taifa hapa. Na hakuna cha Super Day, hakuna cha nini wala nini, watu wamekaa, wameshangilia, wameenda nyumbani, wametulia.
Kumbe ile tambiko ile walikuwa wanafanya tambiko.
Unajua vitu hivi kwa wenzetu upande wa pili ni vigeni sana. Ni vigeni mno. Unaona bana? Ni vigeni mno. Kwa hiyo lazima waone vitu vya ajabu. Kwa Simba kama Simba sisi tuko vizuri. Sisi bana hatuna shida. Tumefungwa sawa, hatujafungwa sawa. Bana tumetoa draw sawa, ndio matokeo ya mpira. Kama sasa hivi watu bado wanaumia mpaka sasa hivi watu waumia, lakini huwezi kusikia eti Simba wafanya tamasha la supu. Alipo.
Ila wana Simba walikuwa wengi sana.
Wale sio watu wa Simba wale. Mtu tu ana njaa zake ndio pale akanywa supu yake basi.
Na jezi nyekundu zilitawala.
Wapi? Kwa sio mtu wa Simba. Mtu wa Simba kabisa kutoka nyumbani kwako eti sasa hiyo nauli kutoka nyumbani kwako mpaka pale na kurudi ndio kwenye bora inaweza kupata supu yenye akili ambayo yenye azi.
Kuna shabiki mmoja wa Simba alivaa jezi ya kwambia tunataka Yanga mechi ijayo washinde hata 10 ili ng'ombe wawe wengi wengi. Supu inyweke ya kutosha.
Hao wanasema hawana sehemu ya kukaa. Ngoja kwa mtu mwingine ana sehemu ya kukaa, anaishi tu mjini hapa kwa kuungaunga. Umeona? Yaani yupo tu kwa sababu ya kama vile bendera inapokondea anaenda huko. Ikirudi kuna rudi huko. Kwa watu kama wale sio kufuatilia. Ni kuacha tu mawazo yao madogo finyu ya akili zao ndio zilipoishia akili zao. Kwa hiyo unaacha kama alivyo.
Simba mnaondoka na tuzo ya mashabiki bora Afrika wa michuano hiyo ya African Football League. Mashabiki wa Simba, mna kipi cha kuzungumza kwa tuzo hiyo ambayo mmeipata?
Kwanza ni jambo kubwa. Ukichukulia kwanza kwa Simba, maana Wydad washakuwa mabingwa. Mashabiki wao mabingwa wa dunia namba moja. Kwa hiyo piga hesabu kwamba tumewavua Wydad. Simba kupata nafasi ile sio kitu kidogo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mashabiki wa Simba tuna nafasi kubwa sana kwenye mchango wa soka la Tanzania. Kama hivi watu wamepambana, mashabiki wanasafiri na timu na nini. Uangalia mechi kama mechi ya jana ya finali Wydad na Mamelodi. Wachezaji waliingia bure. Watu waliingia bure wapenzi, sio? Ndio uwanja ujae na bado uwanja hujajaa. Kuna mechi ya Wydad 8 wote wanaingia bure lakini uwanja hauwezi kujaa. Mechi ya Simba na Al Ahly ya ufunguzi uwanja ulijaa kwa viingilio. Umeona, yani sio kwa kuingia bure, kwa viingilio. Kwa hiyo nafikiri sifa kwanza ya kubwa ya Simba, mashabiki wa Simba ni ile kujitolea kwenye timu yao. Yaani wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda kuangalia timu yao katika uwanja wowote. Basi wanajitahidi kwa nguvu na mali ile kwenda kupambana ili kuisaidia timu katika kuishangilia. Umeona eh? Na ndio maana tumepata nafasi hiyo. Kwa hiyo sio nafasi ya kusema labda tumepewa kama zawadi, hapana. Ni kweli mashabiki wa Simba tupo hivyo kwamba mashabiki wa Simba wanajitambua, mashabiki wa Simba popote pale inapocheza timu yao mara nyingi wanapenda kujitolea kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Tumepata nafasi, ni jambo kubwa, basi nafikiri mashabiki wa Simba tuendeleze.
Hii ina maana gani na inaita taswira gani kwa mashabiki wa soka Tanzania, kwa hiki ambacho mashabiki wa Simba wameendelea kukifanya na kujiheshimisha?
Ndio ujue kwamba ukubwa wa Simba na ubora wa Simba uliopo. Na sasa linakuja swala kama mechi ambazo tunacheza sisi, wachezaji wa Simba na viongozi waone jinsi gani mashabiki wanavyopambana. Alafu kwa nini wao hawapambani? Kama mashabiki waweza kupewa tuzo ya kuwa mashabiki bora wa Afrika, eh? Kwa nini timu yetu isiwe bora? Na kwa nini wachezaji wasijitume basi kuona jinsi mashabiki wanavyofanya na viongozi wasijitume kwamba jinsi mashabiki wanavyofanya? Kwa nini wasisikie uchungu? Kwa nini timu, yani mashabiki wanakuwa bora kuliko wachezaji na viongozi? Mpaka tunapewa tuzo. Ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba. Na kwa msemaji pia Ahmed Ally amepambana sana, anapambana kila siku unamuona yuko peke yake, anafanya hamasa kila sehemu, lakini anajitahidi kwa uwezo wake pamoja na kupambana na mashabiki ambao wana hasira, wengine wana machukizo ndani ya moyo wao, lakini bado anakuwa nao pamoja, anawapa hamasa, anawapa sapoti mpaka tumekuwa mabingwa, mashabiki mabingwa wa soka kwa ushangiliaji. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa Simba na Tanzania pia.
Kwa hii ina maana kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanafanya kazi yao kwa 100%, lakini tatizo la Simba ambao hawafanyi kazi yao kwa asilimia zote ni uongozi na wachezaji.
Hapo ndio utapojua sasa unatenganisha chenga na chuya iko wapi. Mashabiki kama wanapewa tuzo, kwa nini wachezaji msipate hamasa hiyo ya mashabiki? Au viongozi mnakuwa wapi? Mashabiki tunapambana sana. Mashabiki wa Simba wanapambana sana, wanajitolea sana kwa nguvu na mali. Umeona kama mechi ya juzi mvua zinanyesha na nini, lakini watu wapo, umeona? Kwa hiyo ni sifa kubwa kwa kweli, ni sifa kubwa kwa mashabiki, hata kwa Tanzania nzima kupata heshima kama ile kwamba tumepata tuzo, na timu zingine zijifunze kutokana na Simba ilivyofanya, kwamba isiwe Simba tu peke yake, iwe kwa timu zingine zote ambazo zinashiriki kwenye michuano mikubwa zikipata nafasi basi ziendeleze zile tamaduni za Simba, wajifunze kupitia Simba. Basi nafikiri tutakuwa tunapata nafasi za kuandaa mashindano makubwa kila siku. Maana kuenda kujaza uwanja mpaka tumepata nafasi hii, unategemea hata mwakani CAF anapoandaa mashindano kama haya, unaweza kusema tuenda kuanzia Tanzania, ufunguzi ukafanyika Tanzania, kwa sababu kwa jinsi ile uwanja unavyojaa, mapokezi ya mashabiki, viongozi wanavyopata heshima, hata timu pinzani inakuja kucheza na Simba, huwezi kusikia hata timu moja imekuja Tanzania ikafanywa fujo na mashabiki wa Simba. Hapana, watu wanawapokea, wanakaa nao pamoja, wanashangilia pamoja, umeona, mpaka mpira unaisha, wanaondoka, wanapigana picha. Wa timu pinzani inaondoka, wanaondoka na amani, huwezi kusema wamefanywa fujo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasaidia na sisi kupata nafasi na nchi kupata nafasi. Ukichukulia Tanzania sasa hivi tunajiandaa, tuna mambo mengi ya utalii. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama zile na Tanzania inafaidika mambo mengi, tuna vitu vingi vya kufanya kwa kama Tanzania. Kwa mashabiki wa Simba mimi nawapa big up sana.
Pita kwenye comment katika official page ya klabu ya Simba baada ya kuposti tuzo ile pale ambayo Try Again alienda kuichukua pale Afrika Kusini. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba hii tuzo ni ya mashabiki, haiwahusu viongozi wala wachezaji. Kwa hiyo haitapendeza kumuona mchezaji yoyote wa Simba kaigusa. Yaani haitakiwi mchezaji yoyote wala kiongozi yoyote ajihusishe na tuzo ile. Anakuambia tuzo ile kwa upande wa mashabiki labda mwakilishi awe Ahmed Ally ndio anastahili kuigusa ile tuzo, kwa sababu hao ndio wapambanaji wakubwa tofauti na viongozi na wachezaji wenyewe. Hivi comment kama hizo kwa kama mashabiki wa Simba, unadhani mashabiki wa Simba wana hasira sana na uongozi na wachezaji ama vipi mpaka kaongea maneno hayo kwenye comment?
Ni watu wanaamua kuongea. Unajua mtu anapotaka kuongea jambo lake mwache aongee. Umeona? Kama vile shabiki unaweza kutoa tuzo ya mchezaji? Huwezi, utasema tu mchezaji wangu apata tuzo, si ndio? Lakini huwezi kujivunia nayo sana kwa sababu utajivunia kama mchezaji wako akapata tuzo. Hii ni kwa mashabiki wanaposema kwamba Ahmed Ally ndio atakiwa akamate ile tuzo kwa kuwafanya mashabiki wa Simba wote ndo wawe ndo tuzo yao. Nafikiri ni sawa, lakini vitu kama hivyo vinaongeleka, watu wanaongea kwa sababu tu ya mtazamo wao, lakini yote kwa yote Simba imepata heshima, wachezaji wa Simba wamepata heshima, viongozi wamepata heshima, Tanzania imepata heshima kwa tuzo kama ile ya mashabiki bora, si ndio? Kwa mtu kuongea mwache aongee. Ni wakati wao kuongea, kila mtu anatoa komenti yake na huwezi kumzuia, kila mtu ana maoni yake, huwezi kumzuia. Kwa hiyo yote kwa yote tuangalie tu kwamba tumepata Simba tumepata tuzo. Na Simba ndio inajumuisha watu wote, inajumuisha wachezaji, mashabiki, viongozi, umeona bana, wapenzi, kila mtu ambaye yuko Simba inamuhusu ile. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa sana. Na sidhani kama ni sawa sana.
Haiwahusu viongozi na wachezaji, haiwahusu, wasijiguse.
Ni vitu vya kawaida, mtu akiongea mwacha aongee, lakini sidhani kama ni sawa sana, lakini kwa sababu ile ndio tuzo imetolewa kwa mashabiki wa Simba, si ndio? Lakini kana kupokea pale, kaenda kupokea mtendaji mkuu. Kwa nini asingeenda basi tusingesema basi kwamba kuna tuzo kule, aende.
Singetuma mwakilishi mmoja hata Mzalamu au wewe au Mwagisi Au Kisugu akaichukue tuzo kwa niaba ya mashabiki.
Sasa kule Bwana wewe, Nembo usiniongeleze kwa mashabiki hao mashabiki ambao hawaeleweki kwenye ile ni tuzo kubwa sana mzee. Unaona bwana? Si umeona hata paka kuna rais wa timu kenda pale kenda kakaa mzunguko. Umeona? Unategemea fundi ndio kake ajabu ajabu pale. Yaani mashindano yalikuwa mashindano ya timu 8 bora Afrika. Na ndio maana pale jukwaani, jukwaa kubwa, walikaa viongozi wa zile timu 8 bora za Afrika. Hakukaa mtu mwingine pale. Umeona? Ndio maana hata tuzo ilivyotolewa katoka afisa mtendaji mkuu wa Simba ndio kwenda kupokea ile tuzo. Hawezi kwenda shabiki au kama unawataja hao, hawezi kwenda kwa sababu sio nafasi yao. Sio nafasi yao. Kwa hiyo alikwenda pale ni mtendaji mkuu wa Simba kaenda kupokea ile tuzo.
Kwa hiyo mambo ya tuzo ndo hivyo.
Tuzo ndio imefikia hapo. Tuzo sisi kama mashabiki tumechukua tuzo.